Kimsingi zinatokana na mashirikiano makubwa ambayo wamekuwa wakitupatia hasa wakati wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la jimbo la Ole. Imeelezwa hapa, mwakilishi kafanya hili, hata mbunge atakuwa kafanya, na madiwani wamefanya na wengine wamefanya, lakini bila kupata mashirikiano ya dhati kabisa kutoka kwa viongozi wanaotusimamia ingekuwa vigumu sana kuyatekeleza hayo. Kwa hiyo nataka niseme hadharani, kimsingi mwenyekiti na katibu pamoja na kamati yetu ya siasa ya wilaya, sisi tunawashukuru sana na tuwahakikishie bado tutakuwa chini yenu kwa kufuata miongozo na maelekezo yenu katika swala zima la kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025. Jambo jingine nataka niseme, niwashukuru sana viongozi wa jimbo la Ole wa ngazi zote, mwenyekiti, makatibu wetu ambao kwa bahati mbaya wametangulia mbele ya haki, kaimu katibu wa jimbo wa sasa, kamati za siasa za jimbo, mabalozi na viongozi wote ambao hata hapa wengine hawapo kwa sababu shughuli hii ni mkusanyiko wa watu fulani. Niwashukuru hao kwa sababu na wao bila kutiana moyo, kuelekezana, kuongozana, haya yasingeweza kufanyika. Uongozi anapatiwa mtu, lakini uongozi ni dhamana ya wote. Mimi kupitia Chama cha Mapinduzi mlinibebesha jukumu la kuwa mwakilishi kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini uwakilishi ule ilikuwa ni uwakilishi si wa kwangu, ni uwakilishi wa nyinyi ambao mlifanya hivi. Nilitamani sana lolote nitakalokuwa nalitenda likaridhiwe na watu ambao walinipeleka mimi kuwa mwakilishi, na lolote ambao nitakuwa nalitenda na watu hawakuliridhia, basi wachukue ni mapungufu yangu na wakanisamehe ili nisiende kuhukumiwa mbele ya Mungu. Leo tukitimiza karibu miaka 5, na ndio maana nawashukuru sana. Yako tulikubaliana nikayaahidi hadharani, yako ambayo niliahidi kwa siri kati ya mimi na wa mtu, lakini yako niliyoahidi kwa yaliyoandikwa ndani ya ilani ya uchaguzi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nataka tuamini, si kwa ujanja wangu, lakini kwa uwezo wa Mungu na mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mashirikiano haya ambayo yametoka pande zote, imani yangu tumeweza kuyatekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu leo si siku ya kutoa taarifa ya nini nimefanya kama mwakilishi, uniridhie tu nitumie muda mfupi sana kukumbusha baadhi ili uendelee na kikao chako. Nakumbuka mwaka 2020 wakati mkinikabidhi jimbo la Ole kwenye ngazi ya chama, nadhani mlinikabidhi tukiwa na majengo matatu yaliyojengwa ya Chama cha Mapinduzi, lakini jimbo likiwa na matawi 8. Nafurahi na namshukuru Mungu sana. Leo nasimama hapa tukiwa tumebakiza miezi karibu 8, hakuna tawi ambalo halikujengwa ndani ya jimbo la Ole. Ukiacha linalomalizika, hakuna tawi lisilokuwa na umeme ndani ya jimbo la Ole. Mlinikabidhi jimbo hili wakiwa yako maeneo watoto wadogo wanasa, kwa mfano kule Makani Mnazi Mmoja, wakitembea masafa marefu kufata shule ya Nasar, kwa maana ya shule ya maandalizi. Mlinikabidhi jimbo hili baadhi ya maeneo yakiwemo hayo ya Makani, yakiwa hayana huduma za umeme. Mlinikabidhi jimbo hili likiwa hakuna sehemu yoyote rasmi ya kufanyia watu biashara zao. Leo namshukuru Mungu na nawashukuru na nyinyi, na nakishukuru sana chama changu. Hakuna mahala tena leo watu wanaotembea masafa ya mbali kwenda kufuata shule, hata hizo shule za msingi, hata huko makaani ambao kwa miaka walikuwa wameachwa. Nataka niseme kitu kimoja na niwatie moyo. Kama ilivyo utaratibu wa maisha yetu, unapokwenda kufuata maji katika bomba ama mfereji ambao unatumika na watu wengi, anapofanikiwa mmoja kupata maji, anayefuata huwa anapata maji yale. Nini maana ninachokisema? Madhali changamoto hizi tumefanikiwa kuziondosha, nataka niwahakikishie na yaliyobakia yote yataondoka.
Nayo kazi fanya mwakilishi mwakilishi tumetuma, nayo kazi alifanya.
CCM oye! Mkiti tu nivumilie, nije kwenye kundi hili la vijana. Nakumbuka tuliwahi kufanya mkutano wa kampeni mmoja pale Mchangani, katika miongoni mwa mikutano ya kampeni wakati wa uchaguzi. Kama ilivyo ada, wagombea tulipandishwa pale. Moja ya jambo ambalo nalikumbuka nililisema, haiwezekani kuwa na mwakilishi ndani ya jimbo halafu hata timu zilizokuwemo ndani ya jimbo hilo wakachangishana wenyewe kwenda kununua jezi. Waliokuwepo nadhani walidhani huyu anatamani tu kuwa mwakilishi, ni kiu ya kupata uwakilishi, kwa hiyo atasema yote ambayo atawavuta watu ili akapigiwe kura. Nimshukuru kaimu katibu wangu wa jimbo, ameanza kusema hilo, na mimi nashukuru sana. Tangia tumepata ridhaa hiyo au ridhaa yenu, hakuna mwaka ambao ulipita bila ya kutoa vifaa hivyo kwa timu za jimbo hili. Bahati nzuri, mara hii miezi mitatu nyuma tulifanya pale skuli ya Ole, na leo tunarudia tena, hata miezi 6 haijafika.
Mwakilishi anatosha, hatoshi? Anatosha.
Nataka niwatie moyo sana, hasa vijana. Nafahamu mara nyingi tunapokutana, na nashukuru wengi huwa napata bahati ya kuwasiliana nao ama ya kukutana nao, huwa wananiambia kubwa limekuwa likizungumzwa, na sisi tutapataje ajira? Tazama waliokuzunguka walikuwa wapi na leo wako wapi? Nataka niwatie moyo, kama kuna wengine walienda na nyinyi mtaenda. Huo ndio kweli. Maneno hayana thamani kuliko vitendo. Ingekuwa shida sana leo kusema kwamba tutafanya, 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 lakini unauliza kilichofanyika basi kiko wapi? Lakini leo tunayaongea haya ama tunayazungumza haya, iwe katika lolote lile, hakuna ambalo tunaweza kusema hili halijafanyika. Yako tumeyatekeleza kwa 100%. Nimesema kwa mfano ndani ya chama hakuna tawi ambalo halijajengwa hata moja kwenye matawi 8. Utoaji wa vifaa hivi vya michezo tumekuwa tukifanya kila mwaka. Ukisema suala la miundombinu, nadhani mnaona ziko barabara zinajengwa. Tukisema shule mnaona, tukisema masoko mnaona. Nafahamu yote bado hayo kuna ziada yanahitajika. Tukisema ajira bado zinahitajika, lakini yote wako waliopata na mnajua wamepataje.
Sasa kama uliyekuwa unafahamu huyu kapata, amini na wewe kuna siku utapata tu, na njia ni ile ile. Nataka niendelee kusema kwamba vifaa hivi tutakavyovitoa leo, moja, vikatuunganisha, lakini mbili, tukahubiri mema na mazuri yanayotekelezwa na viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hapa nataka niseme kwa faida yetu sote, nilisharudia kauli hiyo nadhani maeneo matatu wakati nikikutana na wananchi wa jimbo la Ole. Na leo nataka niwaambie hasa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, ambao ndio uti wa mgongo wa jamii, ambao ndio dira na sura ya jamii na nchi. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana familia wala kundi fulani. Zikijengwa shule, zikijengwa barabara, yakijengwa masoko, zikijengwa hospitali, watatumia watu wote. Nataka niwaambie vijana, tunachohubiri sisi ni kutatua shida za watu. Tunachonung'unika na kulia nacho sisi ni kuona kila mmoja anafarijika na kupata amani ya moyo wake kwa kuona thamani ya maisha yake ya leo na thamani ya maisha yake ya kesho. Tubadilike, tusitumike tu kama madaraja ya watu fulani kufika mahala fulani. Cheo ni dhamana. Dhamana hii unaibeba mbele ya watu, lakini dhamana hiyo unaibeba pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukikosa